Hakuna stori nyingine, stori ni tiki na boli. Tuliowaleta wote kutoka kona zote, mkaitika tena, na sasa ni tiki na boli.
Leo tunakuja hivyo, leo tunakuja hivyo wanangu, hodi hodi.
Imefika time ya kujua blue ni ipi na njano ni ipi. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025, na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615 396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.
Bana, ushiriki wa soko la Temeke Stereo kwenye Masoko Cup 2025 umepigwa tiki, na mwaka huu sisi ni tiki na boli. Tuko na CRDB Bank na tuko kwenye soko kubwa zaidi jijini Dar es Salaam, na nikiwa naamini kwamba wafanyabiashara wote hapa hawaweki pesa tena kwenye vibubu, wanaweka CRDB kupata opportunity za mikopo pamoja na pesa kuwa safe zaidi. Leo nimekutana na mzee Kaunda hapa, huyu ni makamu mwenyekiti wa soko la Stereo. Mzee mwenye nguvu zake anasema bana, hii ndo Temeke na wenyeji wapo. Kwa hiyo masoko mengine yote ambayo mnashiriki Masoko Cup 2025 bila wakabidhi kwa mzee Kaunda. Mzee, salama?
Ndio. Salama salama.
Uko salama kabisa?
Niko fiti.
Bana mzee uko fiti, unafanya mazoezi muda gani?
Asubuhi saa 11.
11 asubuhi.
Ndio ndio.
Ndio siri ya kuendelea kubaki kijana.
Ni kabisa kabisa.
Siri nyingine?
Siri nyingine kusafisha mishipa ya damu.
Unasafishaje sasa?
Safishaji kwa kutumia matunda mbalimbali ikiwemo limao, ndimu. Ukitumia zile mishipa inafunguka na inaendelea kuwa na nguvu.
Bana mzee, mimi nimekubali sana. Sasa vijana wako na soko lako mmeingia kwenye Masoko Cup 2025. Sasa tumekuja kupata baraka za mzee hapa. Hebu tuambie, mpira upo hapa?
Mpira huko sana sana tena sana, na tumedhamiria kuchukua ubingwa wa safari hii. Pamoja mwaka jana tulikosa kosa kidogo, lakini safari hii tumejiandaa vya kutosha. Mpambano utakuwa mkali. Nia yetu tufike malengo ya juu.
Mwaka jana bana mlikuwa maarufu sana, soko lilipata branding, ilionekana kwenye matelevision, watu wakawa wanajua kuna soko la Stereo, changamoto zilizokuwepo kwenye soko la Stereo. Sasa hivi kuna mvua inanyesha, tumeona miundombinu kidogo, kuna sehemu iko sawa, kuna sehemu ambayo iko unataka nini kifanyike hapa?
Sisi hapa tunahitaji tuwekewe mabanda, lakini wakati tunataka tuwekewe mabanda tayari serikali kupitia mkurugenzi wa jiji la Temeke au manispaa ya Temeke tayari ameshaanza ukarabati. Nafikiri unaona maeneo yote yale yamevunjwa na watu tumewapeleka barabarani huko. Kwa hiyo hali ile tayari tunaanza na ukarabati wa soko kupitia kitengo hadi kitengo. Sasa hivi tumeanza na kitengo cha Kampuchea A. Watu 510 tumewatoa na tutarudisha baada ya mwezi mmoja mkandarasi akimaliza shughuli zake, tutaendelea na eneo lingine. Kwa hiyo tunaomba serikali isimame hivi ilivyosimama ili iendelee kutusaidia kuhakikisha vitengo vyote vinakuwa na miavuli juu. Ina maana ni mapaa.
Kwa ina maana hapo kazi itafanyika kwa ufanisi zaidi na watu watakuwa hawaogopi hali yoyote ya hewa.
Maana patakuwa kila mtu yuko pakavu na mazao yatakuwa makavu, kila kitu kinaendelea vizuri. Nafikiri mkurugenzi huyu aliyekuja yuko makini zaidi na hili kuona kwamba sasa lazima mazao yao watu wakulima na wafanyabiashara yasiharibike na mambo mbalimbali yakae vizuri, pasiwe na ugumu wa utendaji wa kazi.
Basi mimi nikupongeze kwa hilo, lakini mpira upo hapa. Nilikuwa tena kuja soko la Kigogo Fresh, soko la Mbagala rangi tatu pamoja na soko la Feri. Feri amesema bana, mimi namtaka mkubwa mwenzangu. Yeye amesema tajiri anauza samaki 300,000 400,000, anataka kuona wewe unauza ndizi, unauza maparachichi, utamfanya nini?
Yeye anauza samaki tu, mimi na kila gasi ninazo. Kwa siku naweza kukusanya mamilioni na mamilioni ya fedha. Yeye hawezi kunisumbua.
Hawezi kukusumbua.
Hata kama anauza papa au nyangumi, yeye atulie tu.
Lakini kingine wanachojisifia ni kwamba wako karibu na Ikulu pale, ukiwatishia kidogo atashtaki.
Mama mpaka ushinde goli. Okay, sasa sipaka goli alipate ndio ambaye bwana hii goli nitalipata mimi Temeke Stereo. Na tumekusanyika watu wote. Soko lote linatumia watu karibu 5,000 6,000 kwa siku. Wapita njia tuache wafanyakazi wa humu ndani. Kwa hiyo ni soko kubwa, ni watu wengi na wanautaka mpira na wamejiandaa. Makosa mwaka jana watu wameangalia kwamba makosa haya yamekwenda kwendaje, Yamefanyika vipi? Tumekuja tumerudisha majeshi nyuma, lakini shida tusonge mbele.
Mwenyekiti bana, mimi nakushukuru sana hapa na nafikiri nitakuja tena hapa, tutaleta radio hapa, tutakuja kuzungumza tena pamoja, tutakuja kushare na watu wengine. Soko la Stereo, umemsikiza mzee wangu Kaunda na nguvu, amekupa leo formula ya kuendelea kuwa na nguvu. Piga ndimu na chai, utakuwa strong kama mzee hapa. Mimi nimechukua somo hilo. Tuingie mtaa tujue washikaji wanasemaje kuhusu Masoko Cup mwaka huu. Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni tiki na boli.
Bana, karibu kwenye msimu mwingine tena wa Masoko Cup 2025.
Kama kawa.
Niko na wababe toka Temeke ndo hao.
Market FC oye!
Ukisikia wababe wa Temeke ndo hawa.
Market FC oye! Temeke Market oye!
Mambo vipi?
Bwana safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa mtu wangu.
Mimi nakujua mzee wa Shombo wewe.
Hamna shombo hapa, ni utamu tu kwenda mbele kama kawa ndugu yangu.
Kamera, ehe. Mbisha vipi?
Fresh kabisa. Haya, habari za toka mwaka jana.
Bana, mwaka jana papatu patu patu mkatolewa. Nipe la mwaka huu.
Ya mwaka huu kama kawaida. Hii si ndio Temeke Market? Hii si ndio Temeke Market? Kama kawa kama dawa. Mwanzo mwenga. Sisi wabishi. Sisi wabishi. Alafu sisi ubishi wetu hatujaanza jana wala juzi. Sisi tumeanza toka kipindi hiko 2010.
Ubishi ni kanuni kwenu.
Aya! Apigiwa makofi huyu. Ubishi kanuni kwetu sisi Temeke Market. Ubishi sisi kwetu ni kanuni na hatuna tatizo wala hatuna wasiwasi, tupo sawa. Tumejiandaa yoyote, na sisi tulikuwa tunakuombeni sana mnavyopanga ratiba yenu. Wale vijana sisi tunawahitaji. Wale watoto wanaokaa katika matope pale bondeni wale.
Si pia wanaitwaje?
Wale vetinari. Wale vetinari wanaokaa kwenye matope pale, sisi tunawahitaji. Sisi watoto wa kota, sisi hatukai kwenye matope. Si unaona umwe? Sisi tuna mitalo, hatukai kwenye matope kama wanavyokaa wao. Sisi tunawahitaji wale. Wale jeuri.
Wale tumetoka juzi kuongea nao. Wamesema hata kama hamna hela fomu watalipa, wanawataka ninyi.
Sisi wanatutaka na hela fomu watulipie sie.
Hebu niambie, waambie.
Si tuna pesa kuliko wao. Soko hili kubwa, ile lile sio soko basi.
Lile nini?
Lile genge hili soko.
Hili soko lile genge.
Lile hili soko lile genge basi.
Waambie jamaa.
E bana, nawaambia kweli, salamu zangu ziwafikie. Yakanyageni basi. Na hapa walete hata Barcelona hawatoki basi.
Hata Barcelona Hatoki mtu.
walete. Namba 9 mwenyewe.
Pasha mwanangu.
Namba 9 mwenyewe. Namba 9 mwenyewe.
Pasha kidogo.
Waje, waje.
Umetisha.
Tuko vizuri. Waje.
Ila yani kwa hicho ulichofanya akanyagi mtu hapa. Kwa umeniambia hata Barcelona ikija no.
Hapa. Huu tunaamini mguu wa kutoka. Tukitoka hapa tunatanguliza dua, lakini na vipaji tunavyo basi. Wayakanyage tena basi.
Eh bwana, njoo, njoo, njoo tupigie dua, njoo tupigie dua.
Njoo, njoo, mimi na machache wangu toa wewe babu.
Wewe mwache.
Haina shida.
Naam. Mpe. Namwachia.
Basi nimebadilisha, hatutaki dua.
Dua, dua muhimu, leta dua babu. Nakukubali shehe, nipe dua. Basi.
Kala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa haluli uqdata min lisani yafqahu qawli. Allah tubariki. Tubariki, tulipe kisasi. Allah anasema wa ana alqisasu haqu, kisasi ni haki yenu basi. Si tunawawekea wale basi. Kisasi tumekiandaa basi.
Bana ametisha huyo. Makofi ya jamaa. Kapiga dua. Dua ni muhimu sana.
Sisi tulivyo si kwa mtu mmoja ndani ya soko zima Temeke Stereo.
Iko team.
Yaani hii ni timu na sisi wote tupo katika kiswaso hako. Mmoja badala mmoja tunawamaliza veterinari, tunawafuata Mbagala Market mliowabeba.
Aliishi mpaka liishi.
Aishi mpaka ishe, na ukiona imeshaisha ujue ndio imeisha kweli. Aishi mpaka ishe, na ukishaiona imeisha hiyo ndio imeisha kweli. Huu mwaka mwaka wa market. Huu mwaka mwaka. Huu mwaka mwaka wa market. Tunaua tunachinja.
Bana mzee, njoo, njoo.
Semaje mzee?
Mambo vipi?
Wa fresh mwanangu.
Kama kawa.
Ah, shukuru Mungu si wewe.
Wanakuita nani wewe?
Mimi wananiita bwana Katapila Pengo.
Katapila Pengo. Katapila?
Pengo.
Eh bana, Katapila timu ipo.
Timu tunayo. Namshukuru Mwenyezi Mungu katubariki, sasa hivi tumejiandaa vizuri. Kwa hilo tunamshukuru sana Allah bwana.
Na tunatoboa.
Ya kwa mwaka huu tumewapa sana miezi mitatu baada ya kuchukua ile ya pili, sasa hivi tulipo hii, watusamee kidogo.
Watusamee.
Watusamee kidogo tulipo hii.
Oya, wale watoto wa veterinari unawaambiaje?
Wale watoto wa veterinary achana na watoto wadogo tu. Simuona na hata ndoa hawana wale. Ndio wenyewe hawana wale. Ila sisi ndio tumechukua, kachukua Bajalo, tumechukua si market. Yaona sasa tumeleta hapa.
Kwenye hii ajali wamekufa watu wanne na Makonde huyu. Basi wale vetenari wa Makonde si watu basi. Tunawaumiza sisi. Waje
Wamekufa watu wangapi?
wanne na Makonde huyu tunawakanyaga hivi, afe inyeshe mvua, liwe jua. Disco kaingia Masai basi.
Au sio? Eba.
Kabisa yani. Tupo special, tumejiandaa kikazi, tumejiandaa katika mifumo yote yani, ili mradi hapa lirudi kombe.
Mifumo yote.
Mifumo yote.
Sasa tupe mifumo miwili. Tupe mifumo miwili.
Miwili ambayo inahitajika kwanza kimazoezi katika mazingira ya wachezaji na katika nguvu kazi ya jitihada zote ambazo zinazofahamika katika mazingira ya kimpira, hata katika kama unavyojua njia za panya lazima Ehe, wewe unasema benchi la ufundi hao lazima wawe sawa katika juhudi zote, na ndio vitu ambavyo vinavyofanyika katika juhudi za mpira.
Mahuha huha.
Pili, tunajiandaa katika hali ambayo uwaga inafanyika hujuma katika mazingira kama nyinyi tunasema kubeba beba, maana kuna vitu vingine, mazingira ya makocha, mazingira ya malazimeni, mazingira ya viongozi ambao wao ndio wasimamizi wakubwa. Kwa hiyo tupo tayari kabisa katika mazingira, sisi tupo katika burudani na lengo kurudisha game letu katika mazingira ya soko letu kubwa kabisa katika mzunguko ambao
Kifupi tunataka burudani. Oya. Oya, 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 oya mwanangu, oya. Timba le.
Kambali market fungulia dogi. Am am kambali market fungulia dogi. Am am kambali market fungulia dogi. Am am kambali market fungulia dogi. Wamebaki wangapi? Wamebaki watatu au wamebaki wangapi? Wamebaki watatu au. Kambali market fungulia dogi. Tunang'ata na tunameza kabisa.
Bana we. Eh bana, Temeke Market wamechukua fomu kuingia Masoko Cup 2025, si ndio eh? Tukutane uwanjani. Masoko 24 makubwa jijini Dar es Salaam anashiriki kwenye Masoko Cup 2025. Inaitwa Evans Letu, ni kwa utawala wa Temeke Market. Tukutane uwanjani.
Karibu kwenye msimu wa Masoko Cup 2025 na sasa hivi ni rasmi. Njoo mkamate mwali mapema, tukutane dimbani, tupige tiki, tucheze boli. Sasa msururu ni mrefu na fomu ni chache. Hii ni taarifa rasmi kwa masoko yote Dar es Salaam. Fomu zinapatikana kwa shilingi 200,000 pekee katika ofisi za Channel 10 na Magic FM, Lumumba Kariakoo, karibu kabisa na kiwanja cha JK Park. Tupigie 0615396191.
Masoko Cup 2025, sisi ni Tiki na Boli.